Bado sijaona. Yesu asifiwe. Na upande huu tena mpaka ng'ambo ya barabara. Yesu asifiwe. Makutano wote shangilia kwa Bwana, ishara ya shukurani. Mwambie
Yes. Ninasikia raha, ninajua nawe unasikia raha ndani yako.
Amina.
Kama jirani yako asikii raha, mwambukize furaha, kwa sababu sio ugonjwa. Mwambie jirani yako uwe na amani, uwe na furaha. Yesu ametolewa kwa ajili yako sadaka, ishara ya ukombozi wako na kufunguliwa kwako. Mwambie jirani yako, Yesu ametolewa kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumewekwa huru, tulioteswa na kuonewa na shetani, lakini kwa njia ya msalaba sote tumekombolewa, sote tumefunguliwa, sote tumeachiliwa, tumetolewa utumwani na kwenye vifungo na kwenye magereza na kwenye mashimo na kwenye makaburi na popote tulipofichwa, miji yetu imewekwa huru, ni kwa njia ya msalaba wa Yesu Kristo. Pe Bwana makofi mazuri sana. Haleluya! Ninasikia anointing ya kuachilia hayo matamko ya kwamba kwa njia ya msalaba, kwa kupigwa kwake Yesu, kwa mauti ya Kristo msalabani, aliangikwa msalabani, akamwaga damu yake msalabani, akatoa maisha yake msalabani. Tunapotazama msalaba pale Goligota, kwa yale mateso, kwa ule mkuki, kwa ile misumari, nasikia kumwambia mwanamke aliyetasa, utasa wako umeponywa, msiba wako umeondolewa, vifungo vyako vimeondoka, kifafa kimeachilia, nguvu ya giza imeondolewa, mashetani yameondolewa, makutano umeokolewa kwa neema, kwa jina la Yesu.
Amina.
Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inaniambia yeye aliye katika dhiki hatokosa changamko. Mwangalie jirani yako, mgeukie, kama ana nyuso ya huzuni, mwambie huzuni yako imekwisha, amemaliza Yesu msalabani. Mwamini leo, mkubali leo, mpokee leo, mkaribishe nyumbani mwako leo. Hautakosa changamko, hautakosa amani. Kwa habari ya msiba wa ndoa, Bwana atashughulika. Kwa habari ya uchumi wako, Bwana atashughulika. Kwa habari ya watoto wako, Bwana atashughulika. Kwa habari ya kazi yako, Bwana atashughulika. Hata watumishi wa Mungu, kwa habari ya huduma yako, Bwana atashughulika na hiyo, kwa jina la Yesu Kristo.
Endeleza moto baba.
Bendera yote kwa Yesu.
Hapa. Mwambie jirani yako, kwa kufika hapa kwa imani yako umeshinda, umeshinda, umeshinda. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, pokea hiyo roho ya ushindi kwa nguvu ya imani iliyoko ndani yako. Pokea hiyo roho ya ushindi. Hata kina mama mko hapa, kilio kimekwisha, mateso yamekwisha, umeshinda kwa imani, umeshinda kwa imani. Hata kina mama uko hapa, ninasema umeshinda. Asante mama yangu hapa, nasikia kuambia kina dada wako hapa, umeshinda, msiba wako umekwisha. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Hata ng'ambo ya barabara kule nawaambia pokea hiyo roho. Amen. Sasa hivi nataka kusikia sauti za washindi ambao mji mzima watataharuki. Kuna nini kinaendelea huko? Sauti watakaoshangilia Bwana, watakaopiga na vigelegele, watakaopunga na kanga namna hii, watakaokimbia na matawi ya miti namna hii. Ukiona hata kuna jiwe wewe beba tu, tutampiga nalo shetani. Hata kama kuna tawi la mtende shika, pasiwe na mtu atakayekaa kwenye kiti chake. Tumeshinda zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Tumevuka zaidi ya kuvuka kwa yeye aliyetuokoa. Hebu punga mkono kwa ajili ya kazi ya msalaba, wala sikupi adhabu. Hiyo ni ishara ya ushindi. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Paza sauti, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Oh, sasa tumeshinda jina lake Yesu. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Oh, sasa tumepona, sasa tumepona, sasa tumepona, sasa tuko huru, sasa tuko huru. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Sauti za watu leo nataka zitetemeshe kuzimu, nataka zitetemeshe milima, na hata waliokutesa wajue umeokoka sasa. Makaburi waliokuzika wajue yamepasuka sasa. Saa Yesu alimweka kaburini, malaika alipokuja kumtoa Yesu, Biblia inasema palikuwa na tetemeko kuu juu ya nchi. Malaika akashuka akalikalia lile jiwe, hata wale walinzi wakawa kama wafu. Sauti za washindi hapa zitatetemesha kuzimu, ngome zote za kuzimu watajua Yesu yuko hapa. Haleluya! Bado sijasikia tena. Sasa hiyo ya kwako, mimi nitamtikisa wa kwangu hapa. Haleluya! Amen! Makofi na kigelegele. Yesu yu hai. Nasikia upako wa kuendelea na mkutano, lakini hali ya ratiba ni ngumu sana. Pato hizi ni za moto, kama Yesu alivyoshinda kaburini, lakini siku ya tatu kaburi alikumweza. Na mkutano huu kila uliyeshiriki upewe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hata ulikuwa hauwezi, upewe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Mbariki jirani yako, mwambie na kubariki, pokea upako wa kushinda, pokea nguvu ya kushinda. Hata kama ulikuwa huna nguvu, mwambie na kubariki, mimi nimepakwa mafuta na Bwana, nimepakwa mafuta na Bwana. Kwa kinywa cha mtumishi wake. Ukiona amekaa kinyonge kinyonge, mwambie acha kuwa mnyonge. Haleluya, haleluya.
Amina.
Na nikwambie siri, maombi ya leo sio ya mchezo. Kila mmoja ataomba,
Amina.
na ni maombi ya kuhama. Mwambie jirani yako kuhama. Yaani waliokuzoea mwaka jana wakikuona kuanzia asubuhi ya kesho watakuona mwingine kwa jina la Yesu.
Amina.
Ameshatubadilisha kwa damu yake msalabani. Tumekufa pamoja naye, tunafufuliwa pamoja naye. Nguvu ya upako huu itawafuata, bendera itang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kulikuwa na giza linakaa juu ya watu, hilo giza limeondolewa. Nuru ya Kristo Yesu inang'aa kila mahali.
Amina, amina.
Nawaambia hata vijana nyota zao zitang'aa tena, wamama nyota zao kwa waume zao zitang'aa tena. Huyo mwanaume hata kama alikuwa hakupendi, alikuwa na mpango wa kukupa talaka, alikuwa na mpango wa kuachana na wewe, leo ukirudi nyumbani, pokea upako wa I love you so much, mwa mwa mwa, kwa jina la Yesu. Ninachoweza kukwambia kwa jina la Yesu, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na wewe uliyeko hapa umeamini, haya ninayoyahubiri hapa yatatendeka ndani yako. Ukitoka hapa, matatizo yako, huzuni zako, vilio vyako, aibu yako, hata kama kuna lijamaa lenye roho mbaya lilikwambia una sura mbaya, hiyo sura mbaya utatuachia hapa na Yesu. Wewe ukitoka hapa umezaliwa upya, umezaliwa upya, umeumbwa upya. Hayo ni matamko na kupatia yatokee. Waliokuzoea kukuona vile wasizoee kukuona hivyo tena. Waliopanda madudu kwako, hayo madudu yatatoka, yatawarudia wao wenyewe. Waliotabiri mabaya, hayo mabaya Yesu unapozaliwa upya ndani ya Yesu Kristo unafanyika mtu mpya. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Chukua hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho alipanda shetani, roho alizokuwekea shetani zinaondolewa hapa leo. Unazaliwa upya, unatoka kaburini upya, unatoka upya leo, unahama upya leo. Mwambie jirani uliokaa naye uwe tayari kugeuka na kubadilika. Nitamwinua Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Yes! Ameniona, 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 ameniona. Machozi yangu, huzuni zangu, madeni zangu, na tabu zangu, utumwa wangu, ameniona, ameniona, ameniona. Nataka nikuambie habari njema, wewe mwanafamilia ya mji huu wa Chilula na wilaya hii ya Nyasa. Mungu ninayemjua, huyu Yesu aliye hai, haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Narudia kukwambia, Mungu huyu tunayemtumikia haangalii kama wanadamu wanavyoangalia.
Amina.
Macho ya kibinadamu yanaweza yakatubagua kwa sababu ya hali zetu. Yanaweza yakachagua matajiri yakawaacha masikini.
Amina.
Yanaweza yakachagua warembo yakawaacha wengine.
Amina.
Lakini leo yule Mungu aliyemtazama mwanamke Esther akampa kibali, akaonekana mzuri kuliko wengine, huyo Mungu akutazame leo na akupe kibali tena kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Hata kama huyo mwanaume au huyo mwanamke alikuwa hakupendi na anapenda vimada, leo aone sura yako ni mzuri kwa sababu una Yesu ndani yako.
Amina, amina, amina.
Hata kama hao majirani walikuwa wanakubagua kwa sababu ya hali yako, leo Bwana Yesu anakurudishia thamani. Hata ndugu aliyokutenga utasikia simu zao wakiuliza habari zako.
Amina, amina.
Bwana atafanya ajabu na ishara katikati ya nchi, Alipopelekwa gerezani bado hakuonekana thamani yake. Ni kama Daudi aliyekuwa anachunga kondoo porini. Ndugu zake hawakujua thamani ya Daudi, lakini Mungu aliyemuumba Daudi alijua thamani ya Daudi. Wewe mwanadamu uliyeko hapa, Mungu aliyekuumba anajua thamani yako.
Amina.
Achana na huyo mtu anayekudharau, anakupotezea muda wako. Achana na huyo anayekusema vibaya, anataka asikie usikie habari mbaya ukate tamaa. Leo ninakuambia uliyeko hapa, hata ukisikia habari yako mbaya, funika, waambie itaeleweka mbele kwa mbele. Hata mtu kuanzia leo wachukie watu wanaokuletea habari mbaya. Kuna majitu yanaweza yakawa yapo huko duniani, lakini kazi yao ni kukuletea habari mbaya. Oh, mume wako, mume wako, kumbe ni yeye anamtaka. Mume wako, mume wako, mume wako, mume wako, mume wako, mume wako. Leo kilabuni mume wako, leo pale barabarani mume wako, au mke wako, mke wako, mke amefanyaje? Mwingine yeye habari mbaya tu. Oh, kazi yake anajidai. Muone kwanza hata anavyotembea, hata anavyovaa, ona biashara ni ya kwake. Mwache abarikiwe mpaka ashangae. Mwambie jirani yako, tumechoka kukaa utumwani Misri. Huu ni wakati wa kutoka Misri. Tumechoka kukaa gizani. Huu ni wakati wa kuingia nuruni. Tumechoka kukaa kwenye utumwa na mateso ya adui shetani. Huu ni wakati wa kutoka.
Amina.
Hata kama familia yenu, mji wenu, watoto wako au wewe mwenyewe walikuwekea mipaka ya kwamba eneo fulani hauvuki. Unajua unaishi kwenye hii dunia, kuna watu wakishaona kukuona hata umeanza kushika visenti senti tu, wanaanza kumtafuta Kalumanzila aliko. Haiwezekani, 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 tufanane, tufanane, tufanane. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie unaiona hii sura yangu, mwambie haifanani na ya kwako. Alafu mwinulie mkono wako, mwambie unaona huu mkono wangu, mwambie angalia na wakwako, hatufanani. Kila mmoja na nyota yake. Leo nakuambia tembea na nyota yako, na yeyote anayetembelea maisha yako, anayetembelea nyota ya mwingine, nyang'anya leo, nyang'anya leo, nyang'anya leo, nyang'anya leo, jina la Yesu Kristo.
Kila mtu ana nyota yake.
Haleluya! Hamtafanana ndugu yangu, hata kama majirani zako wataroga, wataenda kwa waganga, watafanya mabaya juu yako, watanena mabaya juu yako, nyota yako wataipandisha thamani. Habari zako mbaya watatangaza habari mpya. Wako watu kwenye hii dunia ni mahodari sana kucheza na maisha ya watu wengine, kuharibu maisha ya watu wengine. Na wengine ni ndugu zako, wengine rafiki zako, wengine unakula nao, unacheka nao. Hao ni maadui zako wakubwa.
Amina. Ni kweli kabisa.
Hao waliomuua Yusufu walikuwa ni ndugu zake. Naomba nikuambie wewe ndugu yangu ambaye leo unajiuliza nimefikaje hapa, mbona mimi sio hivi? Waliokuangamiza ni watu unaokula nao tu, unaocheka nao tu, waliokusaliti, waliokusaliti, waliokusaliti ni hao hao waliompeleka Yesu msalabani.
Kina Yuda ambao walipewa na vyeo wawe wahasibu ndio waliomuuza Yesu kwa vipande vya fedha. Hata wewe waliokuharibu ni wale wale uliowajali na ukawasaidia, ukawapa upendo, wakakurudishia mabaya. Uliwachekea wao wakakuumiza, uliwathamini wao wakakujeruhi. Hao ndio waliompeleka Yesu msalabani, ndio walioharibu destiny yetu. Tulipoanza safari, wengi walizani tutaishia njiani, na wewe ulipoanza safari, wengi walizani utaishia njiani. Leo nataka nikuambie, Biblia inasema ya kwamba tulifufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Wangapi wanasema amini?
Amina.
Wangapi wanasema walifufuliwa na Yesu Kristo?
Kama wote.
Si ni wote? Nataka nikuambie, utukufu wa Yesu Kristo kabla hajapanda msalabani, akafa akafufuka, ulikuwa ni mdogo sana. Lakini utukufu wa Yesu baada ya kufufuka, yani baada ya kushinda kaburi, ni mkubwa sana. Leo dunia nzima inamjua Yesu.
Amina.
Kama tunaelewana, tupungiane mikono kidogo nione hapo. Nataka nikuambie, hata kama ulifunikwa, Yesu anapoingia ndani yako utafunuliwa, utakombolewa, utafufuliwa. Aliyejua amekumaliza, makosa aliyoyafanya akakufanya hai, bado unaishi. Hayo ndio makosa aliyoyafanya.
Amina.
Pamoja ule wakati ulikuwa ni mgumu wa Yusufu, kwa sababu aliingia kama mtumwa. Tunaelewana? Aliingia Misri akiwa kama mtumwa. Unisikilize vizuri na uwe makini, itakusaidia, kwa sababu mambo haya yatatendeka, na yakitendeka, tafuta madhabahu ya Mungu, kamshukuru Mungu wako. Ukishakuwa na rafiki, marafiki ni wabaya, marafiki wanasaliti, marafiki wanakuangamiza. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Hivi mimi nikuulize swali, hivi kama Yusufu aliuzwa na ndugu zake wa tumbo moja, wewe huyo uliyekaa naye urafiki mlianza lini na mtamaliza lini? Aliyekuambia huyo ni damu yako nani?
Hakuna.
Huyo ni jirani yako. Wengine wanasemaga mimi na shosti yangu, rafiki yangu dam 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 dam.
Imekuwa kwako.
Damu damu ndio iliyokuponza. Ghafla ukaanza nyota lako haling'ai tena, hata hakuna, hata ukifanya kazi hakuna, ile nyota tayari ipo na rafiki yako. Waliomuuza Yusufu walizani wamemmaliza, na waliowaroga watu kwenye mji wa Ndengele au walioshambulia kazi yako, biashara yako, maisha yako, wakakuletea magonjwa ya ajabu ajabu kwenye mwili wako, walichokosea wao hawakukuua, walikuweka gerezani. Na kama walikuweka gerezani, huu ni wakati wa kutoka gerezani. Ninasikia upako hapa sio wa kawaida. Yaani moto ninaoona hapa sio wa kawaida.
Endeleza dozi.
Kuna watu hawatanielewa sasa, lakini hapa hata kama ulikuwa mpagani, leo utaelewa na utakombolewa kwa jina la Yesu.
Amina kubwa.
Nataka nikwambie, hata kama kuna watu walizoea kukuona wewe ni bonge la mlevi, walizoea kukuona wewe ni kahaba wa kushindikana au ni mzinzi ulioshindikana, sikiliza nikwambie, tulipita humo. Ni shetani tu alikuwa anatuchelewesha. Mwanadamu anafunga, mwanadamu anaweza akafunga, lakini Yesu akifungua, huyo mwanadamu akifunga tena anakufa.
Amina.
Na Yesu akifungua,
Amina.
Ngoja tusome haraka kabla network hii haijakata. Maana hii network haitakiwi kukata. Haleluya.
Amina.
Uko tayari kuingia kwenye maombi leo?
Kabisa.
Na ninakuhakikishia utaomba leo kuliko siku yote uliyowahi kuomba.
Amina.
Na hata ukirudi nyumbani mwako watakuuliza hii habari umeanza lini? Waambie nimeanza leo kwa sababu nimefufuka upya.
Amina.
Kila mmoja uliyeko hapa na popote unaposikia, umepewa mlango uliofunguliwa.
Amina.
Narudia tena kwa uhakika, nasema hivi, umepewa mlango uliofunguliwa.
Amina.
Na mimi mtumishi wake Mungu niko hapa, nimepewa hiyo mamlaka na Bwana Yesu. Alisema lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa. Na kutamkia wewe uliyeko hapa, umepewa mlango uliofunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Ongeza makofi kidogo.
Tena asemi uliofunguliwa, wala asemi nyuma yako, anasema huo mlango umefunguliwa mbele yako.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, mlango wako mbele umefunguliwa.
Mlango wako mbele umefunguliwa.
Kazi yako kufunguliwa mlango mbele ni kupita na kuleta mema mengine yaliyoko nje, mema yaingie ndani.
Na kuingia ndani.
Alafu mlango wa mabaya tunafunga. Hebu tamka, tunafunga mlango wa mabaya.
Tunapiga Tunafunga mlango.
Kwa uaminifu tamka tena, tunafunga mlango wa mabaya.
Tunafunga mlango wa mabaya.
Okay, hata kama walizoea kukuletea habari mbaya, sema ninafunga mlango wa habari mbaya.
Tunafunga mlango wa habari mbaya.
Ninafungua mlango wa habari njema.
Fungua mlango wa habari njema.
Ndio. Huo mlango si mimi nimekupa. Mimi nakuhalalisha tu kama mtumishi wa Mungu. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana atakayeweza kufunga. Nasema huo upako uende na wewe. Mlango uliopewa mbele yako umefunguliwa.
Amina.
Ye. Hii nguvu leo hapa, leo hapa, leo hapa.
Leo pamenoga.
Hakuna mlango wako atakayeufunga.
Amina.
Hebu muangalie tena jirani yako, mwambie kaa makini na mimi.
Kama
Achana kushangaa huyu anamsaidia. Huyo tutamfanyia counseling baada ya mkutano, mambo yatakaa sawa zaidi.
Amina.
Mwangalie jirani yako. Hapo amzungumzii shetani, anawazungumzia wanadamu. Mpelekeni ndani haraka, maana naona watu wanaacha kusikiliza neno, wanashangaa huko. Kamata kule, saidia kule, saidia kule, saidia kule. Mlango umefunguliwa.
Kweli.
Mlango umefunguliwa. Kila mahali leo mlango umefunguliwa. Hebu sema fire, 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 fire.
Fire.
Moto, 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 moto.
Moto wake, moto wake, moto wake.
Haya. Leo hii mlango wako ulifungwa unafunguliwa.
Amina.
Wewe jirani yangu, rafiki yangu. Wao wakituma majini, sisi tunatuma malaika.
Amina.
Wao wakituma nguvu za giza, sisi tunatuma nguvu za moto.
Amina.
Hata kama wamekuficha mapangoni, huo mlango leo ufunguliwe.
Amina.
Sema mlango wangu umefunguliwa.
Mlango wangu umefunguliwa.
Peleka kule ndani. Maisha yangu yanafunguliwa.
Maisha yangu yanafunguliwa.
Uchumi wangu unafunguliwa.
Uchumi wangu unafunguliwa.
Kuwa mwaminifu, achana na huyo. Nimewambia kingamuzi chako kisiingie mawimbi mengine.
Amina.
Sasa hiyo imekupita hiyo. Nirudie.
Rudia. Rudia.
Kama unapokea upako, sema napokea upako kwa jina la Yesu.
Upako kwa jina la Yesu.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana atakayeweza kuufunga. Maana yake ni nini? Watajaribu kufunga lakini hawatafanikiwa kufunga. Watajaribu kukuroga tena hawataweza. Watajaribu kukutesa tena hawataweza.
Amina.
Yaani wanajifanya wako pamoja na wewe, lakini kinyume chake utakiona cha mtema kuni.
Kweli kabisa.
Ogopa sana watu wanaokuambia ambia, tuko pamoja, tuko pamoja, mkuu tuko pamoja, rafiki yangu tuko pamoja sana, shosti tuko pamoja. Hao watu wanao makini, makini wameona kitu ndani yako, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Leo wewe uliyemwamini Yesu Kristo, hao wote umepewa chini yako. Kwa nini? Angalia hapa. Nao sio bali wasema uongo. Wasema nini?
Uongo.
Wanajifanya wema, kumbe ndio maadui. Wanajifanya ndio wenye mji, kumbe ndio wanaowatesa watu kwenye mji.
Amina.
Yaani hao ndio ambao hata mtu akijenga nyumba nzuri wanamsababisha alale kwa mashaka.
Amina.
Bahati nzuri ukifungua duka kama la ndugu yangu pale, itabidi ulinde sijui na gobole. Sasa kuna walinzi wengine hata ukikesha na gobole hivi hawaonekani, wao wanakutegea tu pa, mambo yanaharibika. Leo hao wasioonekana hao ndio ambao mimi nataka tushughulike nao leo.
Amina.
Wanasema uongo. Tazama, nitawafanya waje wakusujudie. Sema wanisujudie.
Wanisujudie.
Sio wa kuabudu. Kusujudu ni kitendo cha kuheshimu. Hapo ndo watu wanakoseaga. Sasa sitazungumzia sana, nataka tu nikwambie kidogo. Kusujudu ni kitendo cha kuheshimu. Yaani hivi mtu amesujudu. Sasa Bwana anasema, unajua hata sisi huwa tunasujudu hivi. Mtu mkubwa unamsujudia. Amen, amen. Si ni kweli?
Kweli.
Au wenyewe Mpoto nizamu hiyo hamna? Mimi wakati na Wabena kule nilikuwa nakuta kamwe ni kamwe ni kamwe. Wabena wako hapa? Hapa kuna Wanyasa tu. Lakini hata Wanyasa na mimi mwenyewe si nimezaliwa Mnyasa. Ukimsalimia mkubwa wa umri lazima ufanye hivyo.
Kweli.
Asema, tazama, nitawafanya waje kukusujudia mbele ya miguu yako. Na watu wanafurahi kusikia andiko hilo.
Amina.
Na kujua ya kuwa nimekupenda. Mkutano mlioko hapa, wewe uliyeko mbali, wewe uliyeko karibu, Bwana anazijua njia zako. Bwana anajua mapito yako. Bwana anajua namna ulivyochoshwa, dhambi ikakutesa, mauti ikakumeza, ukateswa na dhoruba. Biblia inasema naye alitufufua pamoja naye katika ulimwengu wa roho, akatuketisha pamoja naye. Leo ninataka kila unayenisikia mahali hapa ufufuliwe pamoja na Kristo. Maisha yako yaanze upya na Kristo. Wakati naongea haya, nasikia roho ndani yangu inaniambia wako watu ambao mioyo yao imenyenyekea. Na Mungu anasema katika Isaya 57 mstari kuanzia 15, yeye aliye mtakatifu, yeye aliye wa kweli, anaketi mahali pamoja na mtu ambaye ana moyo uliotubu, moyo ulionyenyekea, moyo wenye unyenyekevu, moyo wenye imani, moyo wa mtu ambaye anasema, Bwana Yesu, niko hapa, maisha yangu nimechoshwa, shetani amenitumikisha, dhambi imenitumikisha, maisha ya uovu yamenitumikisha, maagano yamenitumikisha, miungu imenitumikisha, mapepo yamenitumikisha, hata watu wa shetani wakanitesha, wanaotumia nguvu za giza walikugeuza wewe kuwa kama ni kitu cha kuchezea. Lakini leo Bwana Yesu anasema yuko hapa akusaidie. Bwana Yesu anakuita, anasema njoo kwangu wewe uliyelemewa na mizigo.
Mzigo, naye Bwana atakupumzisha. Na wainjilisti mwe makini, tayari nguvu za giza zitaanza kuachilia watu, vifungo vinaanza kuachilia watu, pepo zinaanza kuachilia watu, mizimu itaanza kuachilia watu. Wale waliofungwa sasa hivi waanze kuachiliwa, roho za mateso zianze kuachiliwa, waliokuuza utumwani, waliokushika utumwani, uliyetumikishwa na roho za giza, ukiwa umefunika macho, watu wanaanza kufunguliwa, unahamishwa, unaanza kuhamishwa, unaanza kutolewa. Ulikaa kwenye hayo mateso, Roho wa Bwana yuko hapo, Roho wa Bwana yuko hapo. Mwambie Bwana, nimechoka, Bwana nimechoka, Yesu nimechoka, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, saidia maisha yangu, saidia maisha yangu, saidia moyo wangu. Ninapoongea namna hii, unayetubu anza kutubu, unayemwambia Bwana, ninautazama msalaba, angalia msalaba wa Yesu, mwinulie macho Bwana, mlilie Bwana, mwambie Bwana nisaidie, Bwana niokoe. Yesu, mahali fulani viwete wenye ukoma walimwona Yesu anapita, wakamwambia Yesu, Bwana mkubwa, nisaidie. Nyosha mkono wako, sema ee Bwana Yesu, kwa sauti ya kusikika, ee Bwana Yesu, kwa damu yako mimi niliye mwenye dhambi ninageuka leo, ninautazama msalaba wako ambao kwa huo msalaba ulinifia mimi mwenye dhambi ili nipate kuokoka. Sauti ya kusikika tafadhali. Ili nipate kuokoka, na kwa wokovu wako nipate kuponywa. Tena imeandikwa, kwa kupigwa kwako pale msalabani, kwa mateso yako pale msalabani, kwa huzuni yako pale msalabani, ukalia ukasema imekwisha. Leo Bwana Yesu, iandikwe imekwisha kwenye maisha yangu ambayo shetani alinitumikisha, vifungo vya giza vilinitumikisha, mapepo yalinitumikisha, wachawi walitesa nyumba yangu, watu waovu walitesa afya yangu, walitesa maisha yangu, walinifunga. Lakini leo Bwana Yesu, ninainua imani yangu, ninatazama msalaba, ninaita Roho Mtakatifu, ninaita Roho Mtakatifu uje ndani yangu sasa, uniponye. Anza maombi, mwambie Bwana niponye, hata kama mtoto wako, hata kama mume wako, hata kama ni wewe mwenyewe, damu ya Yesu inakusafisha, damu ya Yesu inakutakasa, damu ya Yesu inakufungua. Unazaliwa upya leo, unatakasika sasa hivi. Nami naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, ipite, ipite kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila roho ipigwe ndani yako, kila roho ipigwe ndani yako, kila madhabahu ipigwe ndani yako, chochote kilichokushika, haya pigwa, haya pigwa, haya pigwa, haya pigwa, haya pigwa, haya pigwa. Shetani achia, nguvu ya giza achia, vifungo achia, roho. Naachilia hiyo nguvu mahali popote ulipo, naachilia hiyo nguvu ikufungue. Hata ulikuja hapa ni mgonjwa, madaktari walishindwa, madaktari walitafuta ugonjwa hawakuona, ndoa yako ilikushinda. Leo Bwana atengeneze, mwambie Bwana leo atengeneze. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kila kifungo kilichokufunga kinakuachia, kila madhabahu iliyokushika inakuachia, kila roho iliyokukamata inakuachia. Mwili wako unaachiliwa, vifungo vinaachiliwa, watu wanaachiliwa toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi, toka kwenye milima. Kila moja, kila moja, omba ukiwa umeinua mikono yako. Nasema endelea kuomba, Paza sauti yako, omba. Wale wenye ukoma walipaza sauti kwa uchungu, wakasema, Yesu Bwana mkubwa, utuhurumie. Yesu Bwana mkubwa, utuhurumie. Yesu Bwana mkubwa, unisaidie. Ee Bwana Yesu, mbingu zimefunguka, anga limefunguka, upako unapita, nguvu inapita. Hiyo nguvu ishuke ndani ya watu, hiyo nguvu ishuke ndani ya watu, mpaka kule ng'ambo, mpaka kule ng'ambo. Endelea kusaidia, Roho anaendelea kusaidia watu. Sijasema watu washangae watu wengine, ninasema watu waombe. Walio wazee, hata kama ni mzee wa siku, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie. Hata kama kuna mahali ulishakata tamaa ukasema.